Kesi ya Boni Yai aliyekuwa meya wa zamani wa Ubungo imeendelea siku ya jana tarehe 17. Ilikuwa inazungumzwa pale katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya hakimu mwandamizi Shindi Swalo. Sasa hivi ndivyo ambavyo kesi hiyo imeendeshwa kupitia ukurasa wa X wa Ntobi. Ameweka kile ambacho kiliendelea katika kesi hiyo. So Ntobi kupitia X ameandika, tunaweka wazi kilichojiri mahakama ya Kisutu kwenye kesi ya wenetu Jamhuri versus Boni Yai na Malisa, sehemu ya kwanza. Kesi ya uchochezi nambari 11805/2024 kati ya Jamhuri dhidi ya meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob na mtetezi wa haki za binadamu Godlisten Malisa imeendelea leo tarehe 17 Machi 2025 mahakama ya hakimu mkazi Kisutu chini ya hakimu mwandamizi Shindi Swalo. Upande wa Jamhuri umewakilishwa na mawakili watatu wakiongozwa na wakili mwandamizi Jobu Mrema, na upande wa utetezi umeongozwa na wakili msomi Peter Kibatala. Jamhuri: Mheshimiwa Hakimu, ikikupendeza, kesi hii imekuja kwa ajili ya kusikilizwa na upande wa Jamhuri. Tunaye shahidi mmoja. Hakimu: yupo mahakamani? Akauliza hivyo. Jamhuri, upande wa Jamhuri ukajibu ndio. Hakimu akaendelea, mwambie aingie. Shahidi anaingia kwenye chumba cha mahakama. Wakili wa Jamhuri anamwongoza kutoa ushahidi wake kwa kumuuliza maswali. Jamhuri: iambie mahakama hii unaitwa nani? Shahidi: naitwa Dennis Basiagile. Jamhuri: wewe ni nani kitaaluma? Shahidi anajibu, mimi ni daktari wa binadamu. Jamhuri: unafanya kazi wapi? Shahidi: hospitali ya polisi Kilwa Road. Jamhuri: umesomea wapi udaktari wako? Shahidi: digrii ya kwanza nimesomea IMT na digrii ya pili nimesomea MUHAS. Jamhuri: eleza mahakama hii IMTU ni nini na MUHAS ni nini? Shahidi: IMTU ni International Media, IMTU ni International Medical and Technological University na MUHAS ni Muhimbili University of Health and Allied Science. Jamhuri: Muhimbili ulisomea nini? Shahidi anaendelea, nilisomea udaktari bingwa wa uchunguzi wa magonjwa kwenye mabano anatomical pathology. Jamhuri anaendelea, ulimaliza mwaka gani? Shahidi: 2021. Jamhuri: mbali na elimu hiyo umesomea kozi gani nyingine za kuongeza ujuzi? Shahidi anajibu, nimesomea autopsy na toxicological analysis. Jamhuri: ni nini hivyo? Shahidi: ni kozi zinazohusiana na masuala ya uchunguzi wa kisayansi wa miili ya watu waliokufa. Jamhuri: ulisomea wapi kozi hizo? Shahidi: autopsy nilisomea hapa nchini kupitia mafunzo maalum yaliyotolewa na jeshi la Ujerumani. Toxicology nilisomea India, chuo kinaitwa NFCU. Jamhuri: una uzoefu wa muda gani kazini? Shahidi anajibu hapa, miaka 10. Jamhuri anaendelea kumuuliza maswali, ukiwa kama daktari katika hospitali ya polisi Kilwa Road, kazi yako ni nini? Shahidi anajibu, kutoa huduma kwa wagonjwa na kufanya uchunguzi wa kisayansi postmortem kwa maiti pale inapohitajika. Jamhuri: eleza mahakama hii tarehe 23 Aprili 2024 ulikuwa wapi? Shahidi anajibu, nilikuwa eneo langu la kazi ambalo ni hospitali ya polisi Kilwa Road. Jamhuri hapo anaendelea, nini kilitokea? Shahidi anajibu, niliitwa na askari kwamba kuna mwili wa kufanyia postmortem. So hapa inaendelea. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Ameweka hizo hapo picha ambapo Ntobi Amini Boni Yai alikuwa yuko katika viwanja hivyo vya mahakama. So hii hapa ni sehemu ya pili inaendelea, ambapo kesi hiyo ya Jamhuri versus Boni Yai. So tunaendelea sehemu ya pili. Jamhuri, nini kiliendelea? Shahidi anajibu, nilimkuta askari akiwa na order for postmortem na ndugu wawili wa marehemu. Jamhuri, hiyo order for postmortem ilikuwa na jina? Shahidi, jina la marehemu. Jamhuri, nani? Shahidi anajibu, Robert Mushi. Jamhuri anaendelea, nini kilifuata?
Shahidi anajibu, niliingia chumba cha uchunguzi nikiwa na ndugu wa marehemu na askari kwa ajili ya postmortem. Jamhuri anaendelea, unawakumbuka hao ndugu wa marehemu? Mliza swali hilo. Shahidi anajibu ndio. Jamhuri anasema wataje. Shahidi anajibu John Mushi na mwingine nilimtambua kwa jina moja la Gunda. Okay. Jamhuri anaendelea, ieleze mahakama nini kiliendelea. Shahidi anajibu waliutambua mwili wa ndugu yao ambao ni Robert Mushi. Jamhuri, waliutambuaje? Shahidi, kwa kumtizama sura. Jamhuri, baada ya kutambua mwili nini kiliendelea? Shahidi anajibu, tuliendelea na uchunguzi kisha wakafuatilia kibali cha mazishi na mimi nikaandika ripoti ya uchunguzi. Jamhuri, uchunguzi ulianza saa ngapi na kumalizika saa ngapi? Shahidi akajibu hapa, sikumbuki saa ya kwanza lakini ulimalizika mida ya jioni majira ya saa 10 hivi. Kajibu hapo. Jamhuri anaendelea, ieleze mahakama uchunguzi ulifanyikaje? Shahidi anajibu, tulianza kwa kuangalia mwili wa marehemu maana ulikuwa na majeraha mengi na ya wazi, na pia tulifungua kuangalia viungo vya ndani hasa zile sehemu zilizokuwa na majeraha makubwa. Jamhuri, mwili ulikuwa na majeraha gani? Shahidi, ulikuwa na vidonda usoni, mikononi, kifuani, tumboni na miguuni. Pia kuna sehemu nyingine zilikuwa zimebonyea ambapo ni upande wa kulia wa kifua na sehemu ya juu ya tumbo. Pia sehemu ya nyonga kulia ilikuwa imebonyea pia. Jamhuri anaendelea, uchunguzi wako uligundua nini? Shahidi anajibu, nilichogundua ni kuwa marehemu alikufa kwa kupoteza damu nyingi kutokana na majeraha sehemu mbalimbali za mwili. Jamhuri anampiga swali lingine hapa, hiyo inaashiria kitu gani? Shahidi anajibu, inaashiria majeraha yale yaliyotokana na ajali ya barabarani. Jamhuri anaendelea kuuliza, ulifungua mwili wa marehemu wapi na uliona nini? Jamhuri anajibu, shahidi anajibu, nilifungua kifua na tumbo, niliona mbavu tatu zimevunjika upande wa kulia pamoja na ini kupasuka na damu nyingi kusambaa ndani ya tumbo. Jamhuri anaendelea, unaweza kutuambia, unaweza kuitambua nyaraka yako ya postmortem? Shahidi akajibu ndio. Utaitambuaje? Shahidi, kwa mwandiko sahihi na muhuri wa ofisi. Shahidi anapewa nyaraka ili aweze kuikagua na kuthibitisha kama ni yenyewe ama si wenyewe. Jamhuri anarudi kumuuliza swali, unaitambua nyaraka hiyo? Shahidi anajibu, ndiyo naitambua. Ni ripoti ya postmortem niliyoiandika baada ya uchunguzi wa kifo cha Robert Mushi. Jamhuri anaendelea, unaiomba mahakama ifanye nini? Shahidi, naiomba mahakama ipokee nyaraka hii kama sehemu ya ushahidi wangu. Okay, sasa baada ya hapo nyaraka inapelekwa kwa wakili wa utetezi ambaye ni Peter Kibatala, anaikagua na kuirudisha. Sasa Kibatala anaingia hapa. Hatuna pingamizi mheshimiwa hakimu. Jamhuri, shahidi, unakumbuka marehemu alikuwa jinsia gani? Shahidi anajibu, nimeshasema alikuwa wa kiume. Jamhuri, soma ulichoandika kwenye ripoti yako. Shahidi anasoma. Shahidi anaendelea, anajibu hapa, ni wa kiume. Wakili wa jamhuri anarudi anamuuliza tena, kwa mujibu wa ripoti yako ni siku ngapi zilipita tangu afariki hadi kufanya postmortem? Shahidi anajibu, siku 12. Jamhuri anaendelea, ndugu gani waliutambua mwili? Shahidi anajibu, John Mushi na Gunda Msele. Jamhuri, sababu ya kifo iliyoelezwa kwenye ripoti yako? Shahidi anajibu, kuvuja damu nyingi kulikosababishwa na majeraha. Jamhuri, uchunguzi ulifanyika wapi? Shahidi, hospitali ya polisi Kilwa Road. Jamhuri, baada ya kuandika ripoti ulifanya nini? Shahidi, nilimkabidhi askari aitwaye Sergeant Jamada. Jamhuri, mheshimiwa, upande wa jamhuri umemaliza kumwongoza shahidi kutoa ushahidi wake. Hakimu sasa anazungumza. Upande wa utetezi mna lolote? So akawauliza hivyo upande wa utetezi. Anasimama wakili msomi Peter Kibatala tayari kumfanyia shahidi cross examination. So hiyo ni sehemu ya pili.
Inaendelea hapa kama ambavyo ameweka picha pia hapa tunaona Boni Yai pia akiwa katika viunga hivyo vya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo kesi yake ilikuwa inazungumzwa siku ya jana. So ameingia hapa kwa mujibu wa Ntobi amemwita wakili msomi kwa maana ya Peter Kibatala. Kesi ya Jamhuri versus Boni Yai na Malisa. Hii ni sehemu ya tatu, Advocate Kibatala versus Shahidi. Kesi inaendelea kusikilizwa na kuzungumzwa. Kibatala anaanza. Shahidi, unaitwa nani? Shahidi anajibu, naitwa Amini Dennis Batialile. Kibatala, nimesikia unasema wewe ni pathologist. Shahidi anajibu, ndio. Kibatala anaongeza, is pathology exact science? Shahidi anajibu, sijaelewa. Kibatala, is pathology exact science or an approximate science? Piga swali hilo. Shahidi anajibu, naweza kusema real science and art. Kibatala anajibu, jibu swali, usijitungie swali lako. Is pathology exact science? Yes or no? Shahidi anajibu, sijui. Kibatala anaendelea, umesema majeraha ya kifo cha Mushi yanaonesha ni ajali? Swali lingine hilo. Shahidi anajibu, ndio. Kibatala anaendelea, je, umemwambia hakimu ni kesi ngapi za ajali ambazo umewahi kuzifanya postmortem zikakupa uzoefu wa kujua majeraha ya Mushi ni ajali? Shahidi anajibu, nimefanya nyingi. Kibatala, jibu swali, umemwambia hakimu? Shahidi anasema hapana. Kibatala anaendelea, wewe ni askari polisi? Piga swali hilo. Shahidi anasema hapana. Kibatala anaendelea, ila unafanya kazi hospitali ya polisi. Swali pia hilo. Shahidi anaendelea kwa kujibu, ndiyo, jeshi la polisi ni mwajiri wangu. Kibatala anaendelea, unajua kuhusu conflict of interest? Shahidi anajibu ndio. Kibatala anaendelea hapa, unajua kwamba kitendo cha kufanya kazi hospitali ya polisi, ushahidi wako hauwezi kupewa uzito kwa sababu ya conflict of interest. Shahidi anajibu, sina conflict of interest kwenye jambo hili. Kibatala anaendelea, okay. Lalini, unajua kwamba mtumishi wa jeshi la polisi akiwa shahidi kwenye kesi inayohusu polisi anaweza kuwa na conflict of interest? Shahidi anajibu, mimi sina. Kibatala, elewa swali, nimesema unajua kwamba mtumishi yeyote wa jeshi la polisi akiwa shahidi kwenye kesi inayohusu polisi anaweza kuwa na conflict of interest? Shahidi anajibu ndio. Kibatala anaendelea, hospitali ya rufaa Muhimbili ina uhusiano wowote na jeshi la polisi? Shahidi anasema hapana. Kibatala anaendelea, kwa nini postmortem haikufanyika Muhimbili ambapo ni neutral ground ili kuepusha conflict of interest? Shahidi anasema sijui. Kibatala anaendelea, hospitali ya polisi Kilwa Road bosi wake ni IGP? Shahidi anajibu ndio. Kibatala anaendelea, kwa kuwa jeshi la polisi ni watuhumiwa kwenye kesi hii, huoni kwamba IGP angeweza kuinfluence majibu ya postmortem? Shahidi anajibu hakuinfluence. Kibatala anaendelea, elewa swali, sijasema ameinfluence, nimesema angeweza kuinfluence. Shahidi anasema sijui. Kibatala anaendelea kupiga swali lingine hapa, ripoti ya postmortem ina jina lako? Shahidi anasema utaratibu wa kuandika ripoti hauhitaji. Kuna vialama hapo, inaonekana kuna kitu alitaka kuendelea. Kibatala anamkatisha, jibu swali uliloulizwa, ripoti na jina lako au haina? Shahidi anajibu haina. Kibatala anaendelea, ripoti inaonyesha kuwa marehemu Mushi alikuwa kavimba jicho moja na kuwa jekundu. Shahidi anajibu ndio. Kibatala anaendelea, mwambia hakimu kwamba mtu akipigwa pia anaweza kuvimba jicho na likawa jekundu. Shahidi anajibu hapa, mazingira yanaonyesha Mushi alipata ajali. Kibatala anaendelea, je, wote ambao macho yao yamevimba na ni mekundu wamepata ajali? Shahidi anajibu hapana. Kibatala anaendelea, hakuna waliovimba macho sababu ya kipigo? Shahidi anajibu wapo. Kibatala anaendelea, Sasa mweleze mheshimiwa hakimu kuwa kuvimba jicho kunaweza kutokana na kipigo pia. Shahidi anaendelea, anajibu hapa, hiyo ni sababu mojawapo. Kibatala, umesema Mushi alivunjika mbavu tatu. Je, kuvunjika mbavu hakuwezi kutokana na kipigo? Okay. Shahidi anajibu kunaweza. Kibatala anaendelea, umesema ini lake lilipasuka na akavuja damu nyingi. Je, mtu akipigwa hawezi kupasuka ini? Shahidi anajibu anaweza. Kibatala anaendelea, umesema alivunjika mfupa mkubwa wa paja. Je, mtu akipigwa hawezi kuvunjika femu? Kwa maana ya mfupa mkubwa wa paja unaitwa femu. Umeelewa? Shahidi anasema hawezi, maana ni mfupa mgumu sana. Kibatala, una uhakika? Shahidi anasema labda apigwe na kitu kizito sana. Kibatala, kwa hiyo unakubali kwamba mtu akipigwa na kitu kizito anaweza kuvunjika femu? Shahidi, ndio. Kibatala anaendelea, umesema Mushi alipata brain concussion, kwa maana ya kama je, haiwezi kusababishwa na kipigo? Shahidi anasema naomba uulize kwa ujumla badala ya kiungo kimoja kimoja, kwa sababu kwenye uchunguzi wa kisayansi hatufanyi hivyo. Kibatala anaendelea, jibu swali kama ulivyoulizwa. Hapa upo kwenye himaya yangu, subiri nikija kwako ndio utanipa hizo lecture zako. Noma sana. Kibatala anaendelea, je, mtu anaweza kupata brain concussion kwa kipigo au hawezi? Shahidi anajibu inategemea kipigo gani. Kibatala, akipigwa na kitu kizito. Ehe. Okay, sasa hiyo ni sehemu ya tatu ya kesi, msikilizaji, amini mtazamaji wa VOT Media. Utamu unaendelea kwelikweli, lakini pia hakikisha una like, una comment hapo kwa hiki ambacho unakisikiliza. So hii hapa ni sehemu ya nne na sehemu ya mwisho kwa kile ambacho kilizungumzwa tarehe 17, kwa maana ya siku ya jana mwezi wa tatu katika kesi hiyo ya Jamhuri versus Boni Yai na Malisa. Na sehemu ya tatu tumeona tumeishia sasa hivi ni kwamba shahidi yuko pia yuko na upande wa utetezi ambapo Advocate Kibatala anampiga maswali shahidi kama ambavyo tumeona. Sasa tunaingia sehemu ya nne ambapo Kibatala anaendelea. Umesema Mushi alipata brain concussion, je, haiwezi kusababishwa na kipigo? Shahidi anajibu kama hivyo tuliona, shahidi alijibu naomba uulize kwa ujumla badala ya kiungo kimoja kimoja. Shahidi akamwambia uko kwenye himaya yangu bwana. Amini, Kibatala akamwambia uko kwenye himaya yangu, kwa hiyo usinipe hizo lecture zako. So tunaendelea hapa. Kibatala anasema tulishia kwamba pale mtu anaweza akapata brain concussion kwa kipigo au hawezi, ndio lilikuwa swali. So shahidi akajibu inategemea kipigo gani. Kibatala akaja akamwambia akipigwa na kitu kizito. Shahidi akajibu kama ni kitu kizito inawezekana. Kibatala akaendelea, sasa mbona ulikuwa unakataa? Shahidi akajibu hata ajali ya gari ni kitu kizito pia. Kibatala, usijitungie maswali yako ambayo sijakuuliza. Tunakubaliana kuwa mtu anaweza kupata concussion kwa kupigwa na kitu kizito? Shahidi akajibu hapa ndiyo. Kibatala akaendelea, kwenye ripoti yako umesema ulifanya uchunguzi baada ya siku 12. Kwa nini hamkufanya mapema wakati maiti mlikuwa nayo? Shahidi, kwa sababu ilikuwa haitambuliki. Ndugu zake walijitokeza siku ya 12. Kibatala akaendelea, kwa hiyo mlikana maiti ya Mushi kwa siku 12? Shahidi, ndiyo, kwa sababu haikuwa imetambulika awali. Kibatala, moja ya makosa wanayoshtakiwa nayo wateja wangu ni kusema mwili wa Robert ulikaa hospitali ya polisi Kilwa Road siku 12. Na wewe umesema hayo hayo kwenye ripoti yako. Je, huoni kwamba wateja wangu wameshtakiwa bila hatia? Swali hilo. Ngoja tuone shahidi anajibuje. Anasema sijui kwa sababu sijaona hati ya mashtaka. Kibatala anaendelea, lakini unakiri mwili wa Robert ulikuwa hospitali ya polisi Kilwa Road kwa siku 12? Shahidi anajibu ndio. Kibatala anaendelea, kwa hiyo nakubali kwamba wewe na wateja wangu mmeongea lugha moja. Shahidi anasema sijui. Kibatala, ulifanya postmortem kwa mamlaka gani? Shahidi anajibu kwa oda ya mahakama. Kibatala, unayo hapa? Shahidi anasema sina. Kibatala anaendelea, huoni kwamba kukosekana kwa oda hiyo kunafanya hii ripoti ionekane ni ya kutunga tu? Shahidi anasema naweza kuipata.
Kibatala, iko wapi? Shahidi, nahitaji muda kidogo kuifuatilia. Kibatala, ulimwambia hakimu kwamba inahitaji muda kuifuatilia? Shahidi anasema hapana. Kibatala, unajua kuwa mwajiri wako jeshi la polisi ni mtuhumiwa katika kesi hii? Shahidi anasema sijui. Kibatala, ni hayo tu mheshimiwa hakimu. Anakuwa amemaliza hivyo. Nadhani unaona utamu wa hiyo kesi kama huko mahakamani vile, au vipi bana? So upande wa utetezi ambapo Advocate Kibatala anawawakilisha wakina Boni Yai pamoja na Malisa alishia hapo. So wakili wa jamhuri ambapo anasimama na kutaka shahidi afafanue kwa nini nyaraka yake ya postmortem haina jina lake, lakini Kibatala anakataa na kusema muda wa shahidi kufafanua umeisha na hawezi kupewa tena nafasi, maana ni kinyume cha sheria. Unatokea ubishani mkali wa kisheria, lakini baadaye hakimu anatoa ruling kwa kukubaliana na Kibatala kwamba shahidi hana tena nafasi ya kutoa ufafanuzi kuhusu swali hilo. Kesi imeahirishwa mpaka Jumanne ya tarehe 18 saa 3 asubuhi ambayo ni leo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo it is what it is, kama ambavyo nimekusimulia kesi hiyo ya Boni Yai akiwa na ndugu yake Malisa hapa, lakini wakiwa wana shtakiwa na jamhuri. Okay, sawa. So Ntobi alikuja aliweka hapa hii challenge ya kuuliza swali hapa mpaka hapa, nani kapiga vizuri, Advocate Kibatala ama shahidi? So ukiangalia hapa unaona asilimia 88 kwa Kibatala, asilimia 11 kwa shahidi. Comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, au sio bwana? Wewe tuambie kwenye comment mtazamo wako ni nini kuhusiana na hii kesi na vile ambavyo imeendeshwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe. Itavyokuja tena siku ya leo, kwa sababu kesi inazungumzwa leo saa 3. So tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kitu gani ambacho kilijiri mahakamani hapo kupitia Ntobi. Kama ataiweka tena basi nitakuletea hapa kwa ajili ya kukujuza iliendeleaje. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.